Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyotangaza kwenye khutba ya Ijumaa ya kuwa leo tutakuwa na mgeni kutoka nchi jirani, Al-Akh Ustadh Muhammad Bachu, na si mgeni kwetu na si mara ya kwanza kuja kwenye jiji la Mombasa, bali si Mombasa tu isipokuwa Kenya vile vile kwa ujumla. Amekwenda sehemu tofauti tofauti, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutia taufiki kwenye safari zile zake za mwanzo, amemtilia taufiki kwenye safari yake hii ya leo, tukawa tuko naye hapa. Mimi nina furaha kubwa sana kukutana na ndugu yangu, kwa sababu hii ni mara ya kwanza kwangu kuonana naye, vile vile yeye ni mara ya kwanza kuonana na mimi. Pengine tuonana kwenye mitandao tu ya kijamii katika harakati za dawa. Namwomba Mwenyezi Mungu atutilie taufiki sote wawili na maduati wote kwa ujumla wa sunna ambayo ni sahiha. Sitaki kusema mengi kwa sababu mimi leo si mzungumzaji. Nataka nikae leo nistafidi kwa ndugu yangu, najua amekuja na mengi kutoka huko na sote hapa tutafaidika leo. Naona alhamdulillah hudhur si mbaya. Hii ni dalili ya kuonyesha sote tulikuwa na hamu na shekhe ili tupate yale ambayo ametuandalia. Mimi nitamwambia kitu kimoja tu kabla hajakuja kukaa, ya kwamba msikiti huu ni msikiti wa mambo kuwekwa wazi, hakuna mambo ya kubambanya bambanya. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bana, usije ukasema sijui watu wakoje nikacheza rafu hapa, wenyewe nikawaharibia programu za misikiti yao. Hapa mimi ndo kila kitu Sheikh, na madamu ni kitabu na sunna kwa uelewa wa wanazuoni, wewe vurumiza tu, liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Hii ndio shiari yetu sisi, tunasema lahu haki kupitia kitabu na sunna. Sasa utachagua mwenyewe kwenye kufuata na kuto kufuata, lakini na imani sote tuliokuja hapa ni wafuasi halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kufuata alilosema na kwenye kuliwacha alilolikataza. Kwa hivyo al-akh Sheikh Muhammad, tafadhal mashkuran ma'jur.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أيها المسلمون عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa kweli safari hii ya mara hii ina matukio mengi ya kufurahisha na hatuna sababu ya kuzificha furaha zetu, ikiwa ni furaha ambazo zimechipuka kutokana na mambo ya kheri. Alhamdulillah, tulipokuwa katika masiku yaliyopita takriban wiki moja, maeneo ya Lamu yote na vijiji vyake mbalimbali ambavyo tumetembelea, tumefurahi kutokana na hali mbalimbali tulizokutana na mapokezi mazuri ya ndugu zetu huko. Lakini kwa vile leo ni muhadhara wa mwanzo Katika mji huu wa Mombasa, sina budi kabla sijaanza mazungumzo yangu kueleza furaha yangu. Kama ilikuwa nina hamu ya kuzungumza kwa 50%, sasa imekuwa zimezidi kidogo, kwa sababu hapa pahala nilipokaa ni pahala panapopendeza, ni pahala panapovutia. Ndugu yangu Ali, ni mara yangu ya kwanza kukutana naye hivi ambavyo tumekutana, lakini roho zetu daima naamini ziko pamoja. Bila ya shaka huniona mimi, nami namwambia bila ya shaka ninakuona, na nafurahia na mwenendo ambao ndugu yangu anakwenda nao, si kwa sababu ya sura yake nzuri au kwa sababu ya rangi yake nzuri, ni kwa sababu ni mtetezi wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala nuzaki ala Allahi ahada, wala hatumtakasi yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunakisema kile ambacho tunakishuhudia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya hapa pamoja katika msikiti huu, atukusanye pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jannatul Firdaus. Na namuomba Allah tabaraka wa taala ajalie mapenzi baina yetu ili ithibiti maneno ya Mwenyezi Mungu juu yetu aliposema, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, wale walioamini na kutenda mema Allah subhanahu wa ta'ala hujalia mapenzi baina yao, hata kama wametofautiana miji, hata kama wametofautiana makabila, lakini iman peke yake ndiyo itawajengea mapenzi baina yao. Baada ya hayo, leo maudhui ambayo tunakusudia kuizungumza hapa ni maudhu muhimu katika maudhu zinazohusu dini ya Kiislamu, hususan katika wakati tulio nao. Kabla sijaanza mazungumzo, napenda nitoe tanbihi. Chochote ambacho tutakizungumza katika pahala hapa leo, tusitafute wa kumlaumu kabla ya kumaliza mhadhara, wala tusijiandae kupokea kitu cha lawama kabla ya kumaliza muhadhara. Tuendeni mpaka tumalize muhadhara, kisha tukimaliza huu muhadhara ndiyo tuulizane maswali, nani anastahiki kulaumiwa baada ya haya tutakayoyaeleza yaliyotoka kwenye vinywa vya wanavyuoni watukufu, Allah warehemu waliotangulia na awahifadhi waliobakia hai. Ndugu zangu, wengi wanahisi tukikaa pahala kuzungumzia masala ya anashid ambazo zimeenea katika jamii zetu hivi sasa, wanasema kwamba mbona katika dini kuna mambo mengi yanayostahiki kuzungumzwa, kwa nini iwe anashid tu? Wako watu wanaona kana kwamba haistahiki hii maudhui kuzungumzwa, bali kuna watu wana mtazamo ya kwamba wanaopinga mambo ya anashid wanawahusudu wale wafanyayo hayo kwa sababu moja ama nyingine, kwa sababu ya mtazamo wanaotizamwa katika jamii, kwa sababu ya vipato, kwa sababu ya hivi, kwa sababu ya hivi. Kwa hivyo kana kwamba wanahusudiwa hivi, lakini uhakika ulivyo, hii ni dini na dini inastahiki kutetewa kila panapochafuliwa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu huu umeanza kuwa ni mgeni katika macho ya watu na utarudi tena kuwa ni mgeni katika macho ya watu. Fatuba lilghuraba, hongera kwa wale watakaoonekana wageni kipindi hicho ambapo Uislamu utarudi tena kuonekana mgeni. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, wamanil ghuraba ya Rasulullah, ni nani hao alghuraba? Qala, Mtume kasema, alladhina yuslihuna idha fasada nnasu, ni wale watakaotengeneza mambo pindi watakapoharibu watu. Kuna watu wanaharibu, wengine husimama kutengeneza. Wale wanaotengeneza, Mtume anasema tuba lahum, hongera, pepo inawangoja. Na katika riwaya, alladhina yuslihuna ma afsada nnas, wale ambao wanayatengeneza yale yaliyoharibiwa na watu. Kuna mambo asili yake ni mazuri, yanakubalika katika Uislamu, Lakini wakaja watu wakayachafua yale mambo, wakayatoa kwenye asili yake nzuri, sasa ikawa ni mambo tirigi vyogo hayaeleweki. Kwa hivyo kile walichokiharibu ndicho kinachotengenezwa. Hao wanaotengeneza wamesifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Katika hayo yaliyochafuliwa ambayo asili yake yalikuwa ni mazuri ni haya mambo ya anashid. Wanaoyafanya mambo haya wanaona kana kwamba wanafanya mazuri katika mambo ya dini. Twawaambia sio kila lifanywalo zuri lenye picha ya dini likawa zuri. Mwenyezi Mungu husema, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kuna watu wamekula hasara matendo yao. Ni nani hao? Juhudi zao zimepotea bure katika maisha ya kidunia, hali ya kuwa wenyewe wanadhania wanatenda mazuri. Wapo watu watayafanya mambo kwa mtazamo wa kawaida linaweza likaonekana zuri kwa wasiojua mambo katika dini, lakini kumbe hawa matendo yao yamekula hasara, hayana nafasi na wamepambiwa na shetani. Afaman zuyyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Mwenyezi Mungu auliza katika suratu Fatir aya nambari 8 takriban, hivi yule aliyepambiwa na shetani tendo lake baya akaliona kuwa ni zuri, hivi huyu anaweza kuwa sawa na yule ambaye Allah kampambia tendo zuri na akaliona kuwa ni zuri? Hawawezi kuwa sawa. Fa inna Allaha yudhillu man yasha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yahdi man yasha, yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, anamuacha kupotea amtakaye na anamuongoza amtakaye. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Mtume anaambiwa usiiumize nafsi yako kwa majuto ukiwaona watu waliopotea, kisha kila ukiwalingania waje katika usawa hawaji. Usiiumize nafsi yako, Allah pengine ndo ameamua hao waende huko. Kwa hivyo wapo baadhi ya watu tendo la kishetani, lakini wamepambiwa na shetani kwa mujibu wa aya hii. Baada ya kupambiwa na shetani wakaliona zuri. Afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana, hivi huyu aliyepambiwa na shetani uovu ubaya wa tendo lake alifanyalo, yeye akaliona zuri, huyu atakuwa sawa na huyu? Aljawabu la, hawawezi kuwa sawa. Miongoni mwa mambo hayo ndugu zangu ni hili jambo la anashid. Nataka tusikizane vizuri, kuna mambo tutazungumza hapa makubwa. Wakati mwingine mtu ukiyasikia hayo huwezi kuamini kwamba haya yamo katika vitabu haya, mbona sijawahi kusikia. Leo yasikie yanayohusu anashid, yasikie leo yanayohusu anashid, kisha chukua maamuzi kuendelea kuzipenda na kuzifagilia, na kama mfanyaji aendelee kufanya, na mtu ambaye atakoma kuzifanya na akaziwacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kheri kwake hiyo. Waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, isemwe ile haki iliyotoka kwa Allah, kisha atakaye akubali na asiyetaka aache. Lakini ajue atakayeacha, inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Atahadhari mtu kuacha haki inapomjia. Sasa tukizungumza anashid, twazungumza kutoa sauti ya mashairi fulani hivi ambapo iko tofauti na mazungumzo ambayo tutazungumza kawaida. Hivi ninavyozungumza kawaida hapa Kiarabu haitwi inshad, lakini nikizungumza kwa kuyapanga mambo, yani kuyapanga maneno yakenda kwa vina fulani kwa mashairi mazuri, hapo huambiwa nimefanya inshad, nimeitengeneza sauti yangu kwa mpangilio mzuri, maneno yanayofahamika. Hiyo huitwa al-inshadu, kutengeneza mashairi kwa sauti nzuri. Haya yalikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mashaka juu ya hilo. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alitoa mashairi katika kinywa chake, naye alikuwa akiwaambia maswahaba kadhaa kama Hassan ibn Thabit na wengineo wamletee mashairi, na wakimletea mashairi Mtume huwatunza wakati mwingine, na maswahaba wenyewe kwa wenyewe wakikaa katika vikao vyao katika masakin zao huleteana mashairi, lakini mashairi yaliyetayo wakati huo ndiyo sawa na haya yaliyopo hivi sasa. Ndio hii maudhui tunakwenda kuizungumza.
Na kama sio sawa, nini hukumu yake kwa vinywa vya wanavyuoni? Hadithi imekuja ya Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi rahimahullahu ta'ala au radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sisi tulikuwa pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam fil khandaqi, katika vita vya Khandaq mwaka wa 5 wa Hijiria. Anasema wahum yahfiruna, mtume na maswahaba wake wanapiga sururu katika ardhi, wanachimba shimo ilo handaki. Wa nahnu nanqulu turaba ala aktadina, na sisi tunabeba mchanga ule unaochimbwa, ule changa linalopatikana tunaweka migongoni mwetu, tunakwenda kutupa juu. Mtume, maswahaba wanachimba, wengine katika maswahaba wanabeba mchanga na mawe wanakwenda kutoa nje. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu akasema kwa mtindo wa mashairi, akasema Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah farhamil ansara wal muhajira. Haya ni mashairi kayatoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, ewe Mola, kiuhalisia hakuna maisha yenye manufaa na saada iliyokamilika isipokuwa maisha ya akhira. Hivyo farhamil ansara wal muhajira, na kuomba ya Rabbi warehemu ansar wanaonisaidia hivi sasa katika shughuli hii nzito, wal muhajira, na wale muhajirin ambao nimehama nao kutoka Maka kuja Madina, tunaoshirikiana kwa pamoja katika shughuli hii nzito. Hadithi hii ikawa ni dalili wanayoitumia wanaovyuoni kwamba asili ya mashairi yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayapingwi mashairi. Maimamu wetu wakubwa wakubwa wametoa mashairi. Ismu ya kutoa mashairi ambayo ndiyo inshad, tahsinu sauti fi shi'ri, kuifanya sauti kuwa ni nzuri katika mashairi, hicho kitu kiipo katika Uislamu, kinakubalika. Lakini kila zama zinavyokwenda mambo yakawa yanabadilika. Sasa sampuli za utungaji wa mashairi zikawa zinabadilika, zinakuja katika muundo wa nyimbo. Kila siku zikenda, shetani anawapambia watu mambo. Anasema al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Talbisu Iblis, ukurasa nambari 249 kwa wasomi, anasema hivi, anasema lamma yaisa ibilisu, wakati alipokata tamaa Ibilisi, alipokata tamaa an yasmaa minal mutaabidina, kusikia kutoka kwa Waislamu wenye kufanya ibada, shay'an minal aswati almuharrama, kusikia kitu chochote kile katika sauti za haramu. Hawa sasa ni wenye kufanya ibada, hawa hawataki vyovyote vinavyohusiana na sauti za haramu za miziki na magoma, hawafanyi. Ibilisi akatizama akaona, hawa siwezi kuwapata tena katika mfumo ule wa kupiga mangoma na kupiga makofi, kuranda mitaani na magoma, siwapati tena hawa. Ashakata tamaa. Kaludi, kwa mfano kusikia yale mambo ya magita, kupiga magita, akaona hawa Waislamu sasa hivi tena wenye akili za utimamu wakapiga magita na mananda na madubwa na dubwa, hawa hawafanyi tena sasa hivi. Alipoona hivyo, nadhara ila almaana alhasil bilud, akaiangalia ile maana inayopatikana kwenye lile gita. Kwani likipigwa gita lengo lake nini? Gita likipigwa lengo lake ni kumburudisha mtu nafsi yake, au sio? Kumtoa katika hali ya kawaida akasikiliza ile midundo, oh, raha kabisa. Akaona maana na makusudio ya gita ni hii. Alipoiangalia, fadarajahu fi dhimni alghinai bighairi aludi, ile maana ile ya kumchombweza anayesikiliza nyimbo zenye magitaa, maana ile ile akaiingiza kwenye nyimbo ambazo hazina magitaa. Sasa kumbe akapiga shabaha awafanyie Waislamu nyimbo ambazo ndani yake husikii vinanda wala ndani yake husikii ngoma, Lakini itapatikana ile ile maana inayopatikana kule. Kama msikilizaji wa nyimbo zenye vinanda anavyoburudika na kuona raha, hawezi kulala mpaka apate nyimbo zenye vinanda, basi na msikilizaji huyu anayekwenda msikitini kuswali ambaye hataki kusikiliza vinanda ataisikiliza nyimbo hii isiyokuwa na vinanda wala ngoma, lakini maana iko pale pale, maana ya huku na maana ya huku. Ibilisi huyo anasema shekhe, wahassanahu lahum, na akaifanya vizuri sampuli ya kuimba nyimbo zisizokuwa na vinanda kwa lengo la kuwaburudisha watu na kuwachombweza watu, akaipamba hiyo. Wa innama muraduhu at-tadriju, na kwa hakika si vinginevyo makusudio ya shetani ni kupanda daraja, kusogea mbele. Tuanzie hapa, hakuna miziki wala hakuna ngoma, ni sauti tu. Tuanzie hapa, lakini safari inaelekea mbele. Hizo ndio la tattabi'u khutuwati ash-shaytan, ana khatwa huyu. Basi anasema min shay'in ila shay'in, makusudio yake ni kututoa hapa kutupeleka pale. Walfaqihu man nadhara fil asbabi wan nataiji wa ta'ammala al maqasid, na mtu mwenye akili ni yule anayeangalia katika sababu ya jambo na natija yake, kisha akaangalia makusudio yake. Makusudio ya hizi anashid ni nini? Ni kuleta ujumbe katika jamii au ni kuburudisha watu? Jawabu liko wazi kabisa, ni kuburudisha watu. Kama ni kuleta ujumbe katika jamii, yalikuwa ni mashairi yenye haki kama yalivyokuja katika zama za Mtume. Hakukuwa na album wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala hakukuwa na video clip wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Simama hapa msikitini kisha utuambie sisi, soma mashairi yoyote yale unayotaka wewe ambayo yamezungumzwa na wanavyuoni. Mathalan, kwa mfano Ibn Taymiyyah na mashairi yake, ya saili an madhhabi wa aqidati ruziqa alhuda man lilhidayati yasalu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu hubbu as-sahabati kullihim. Haya ni mashairi haya, elewa vizuri. Haya mashairi haya hayajaanza na ha, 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 ehe, mbona hivyo tena? Si wewe lengo lako kufanya dawa watu wakusikie? Hebu kikate hichi kipande. Hii ni dawa gani? Mimi nipate nini? Si wataka mimi niburudike? Sikia mwanamme huyo, mwanamme kaanza huyo, ndio maana yake niburudike. Mashairi hayana malengo ya kuchombuiza, mashairi ni kuelewa maana. Ya saili an madhhabi wa aqidati, ewe mwenye kuniuliza ni madhehebu yako ni madhehebu gani na aqida yako ni aqida gani? Kama unaniuliza hivyo, nami nakwambia ruziqal huda man lilhidayati yasalu, Mwenyezi Mungu amruzuku uongofu yule ambaye anauliza kwa kutaka kuongoka. Sasa nisikilize, isma kalama muhaqiqi, anatoa jawabu kwa mtindo wa mashairi ili iwe wepesi kuhifadhi wanafunzi, hivyo tu. Haya, hii maneno haya tuliyoyataja kuwa Ibilisi amebadilisha, kwa vile watu sasa hivi hawataki kusikiliza miziki, tutafanyeje? Akawatengenezea nyimbo ambazo hazina miziki, lakini lengo lirudi pale pale. Kama anavyoburudika yule, na wewe waburudika vile vile, tayari mshakaa katika lengo moja. Hichi ni kitabu Talbis Iblis, Ibnul Jauzi, miaka hiyo azungu, wallahi huyu angelikuwepo kwenye miaka hii ya corona, corona tena hivyo hii, subhanallah. Nani huyu? Al-anashidu al-islamiyya. La, usituchafulie dini ya Kiislamu, haina hivi dini ya Kiislamu. Wanavyoni hawa tutakaosoma nayo wangelikuwepo zama hizi, wangechereza fimbo kiasi kikubwa sana kwenye misikiti yetu. Hebu tuone maelezo wanavyoni. Sasa anasema Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, alipoulizwa kuhusu hizi anashidi, anasema al-anashidu al-islamiyya, hizi anashidi tunazozisikia zinaitwa anashidi za Kiislamu, hizi kathura al-kalamu haulaha, maneno yamekuwa mengi katika kuzizungumza anashidi. Kuweni makini, chochote tutakachokizungumza hapa tutakitoa katika maelezo ya wanaovyuoni.
Usinihukumu mimi wala ukamhukumu Sheikh Ali, labda yeye ndo kanileta mimi hapa kuja kuzungumza haya. Hukumu hichi kinachosemwa na wasomi tu watajie vitabu, haya maneno wakayapate wapi? Sisi tunatafsiri tu ili watu wasioelewa waelewe. Asema maneno yamekuwa mengi, kisha akasema walam asma ilaiha mundhu muddatin tawila, mimi sikuzisikiliza hizi anashidi muda mrefu sana. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema muda mrefu sijasikiliza anashidi, lakini anasema wahia awwalu ma dhaharat, na hizi anashidi hizi kwa mara ya kwanza zilipodhihiri, kanat la ba'sa biha, ilikuwa hazina makosa yoyote, hakuna tatizo kwa mara ya kwanza zilipodhihiri. Laisa fiha duf, ndani yake hakuna madufu. Watuadda taadiyatan laisa fiha fitna, na zinatekelezwa utekelezaji ambao ndani yake hamna fitna. Hakuna mwanamke atakayesikia anashid zamani akafitinika angempata huyu akanioa, ya Rabbi. Tizama sasa hivi mambo yalivyoharibika. Watoto wa kike waangalie wanavyo comment kwenye hayo maanashidi yanapotupwa katika mitandao. Sheikh, nitampata wapi? Natamani anioe. Naelewa vizuri. Imekuwa kuna fitna kubwa. Zamani zilikuwa zinaletwa pasi na fitna yoyote. Walaysat ala naghamati al-aghani al-muharrama, wala zamani ilikuwa haziletwi kwenye naghamat. An-naghma manake ni kuregeza sauti kwenye kuimba. Yani zamani ilikuwa sauti hairegezwi kama inavyoregezwa kwenye nyimbo za haramu. Anasema lakin tatawarat, lakini hivi sasa mambo yamefanyeje? Yamebadilika, yamebadilika. Wasara, sasa imekuwa yusma'u minha, inasikilikana kwenye hizo anashid qar'un yumkinu an yakuna dufa, yasikilikana midundo fulani hivi ta, ta, au sauti za mirindimo fulani, yawezekana ikawa ni dufu. Wa yumkin an yakuna ghaira dufin, na inawezekana pia ikawa si dufu, bali ni kompyuta zinafanyaje, zinachezeshwa pale. Kama tatawarat biikhtiyari dhawi alaswati aljamila alfatina, kama ambavyo hivi sasa nashidi zimebadilika, wanachaguliwa wale wenye sauti nzuri. Mpaka hivi sasa kuna mashindano hasa ya manashidi na watu hupewa zawadi, ambao huyu ni munshid wa East Africa, apewa zawadi hivi. Asema sasa mambo yamebadilika, atafutwa nani munshid bora. Anasema thumma tatawarat aidha, kisha zikabadilika vile vile, hatta asbahat, mpaka imekuwa hivi sasa tuadda ala sifati al-aghani al-muharrama, zinaimbwa kwa namna ya nyimbo za haramu. Usikie ile corona, ile nyimbo ya Kihindi asili yake ile, ushaelewa? Nyimbo ya Kihindi sasa mtu kaitoa kaileta kaiweka kwenye corona. Wakiambiwa msiimbe anashidi, hizo ni nyimbo, shetani kaanza hapa tu, atakupelekeni mbali, sema mnatuhusudu. Sasa washafikia hapa, sasa washafikia hapa. Anasema shekhe, sasa zinaimbwa kama zinavyoimbwa nyimbo za haramu, na wenyewe hutoa album kama anavyotoa albamu msanii, na wenyewe sijui huwa na matamasha kama anavyokuwa na tamasha vile vile, hakuna tofauti yote. Anasema lidhalika, kwa ajili hiyo, asbaha fi nafsi minha shay'un wa qalaq, sasa imekuwa katika nafsi yangu wallahi na kitu naona kuhusu hizi anashidi hizi, tena nina wasiwasi wasiwasi hivi. Wala yumkin lilinsani an yuftia biannaha jaizatun ala kulli hal, haiwezekani kwa mtu kutoa fatwa kwamba anashidi zinajuzu, huwezi kutoa fatwa hiyo. Wala biannaha mamnua ala kulli hal, wala kwamba anashidi hazifai moja kwa moja, huwezi kutoa fatwa hiyo, kwa sababu asili kutoa mashairi anashidi, asili hicho kitu kipo, kwa usikate kauli ya mkato kwamba haifai. Lakini pia usiseme madhali kwa mtume zimeimbwa, Hassan ibn Sabit katoa mashairi ukasema mashairi yapo, hakuna. Pia huwezi kutoa fatwa hiyo kwa mkato mpaka iangaliwe mashairi haya ndio mashairi yaliyokuwa wakati wa mtume. Hivi leo mtume sallam yuko hapa, kisha ainyuliwe shekhe aambiwe hebu mtolee mashairi mtume. Kabla hajaanza kutoa mashairi, Aeka kanzu yake shawa, kisha ndo anaanza hiyo Mtume yuko hapa. Hebu vuta picha, Rasulullah angemfanya nini? Wakati huko watu washakwenda kwenye makhandak, washapiga masururu huko, migongo inawauma, ndio unamwanzia hivyo mashairi yako haya? Dini isingefika hapa ingekuwa kuna tunga mashairi kama hawa Sheikh. Wallahi billahi tallahi, wanaoimba anashidi kwa mtindo huu wavute tu picha, ajiulize swali, hivi kweli mimi ningekuwa katika zama za Mtume ndo ningeanza hivyo? Ungeanza hivyo eh? Anasema lakin in ikhtalafat in khallat min al-umuri allati ashartu ilaiha, nashid ikiepukana na mambo yaliyotajwa, sauti kuregezwa kama wanavyoregeza waimbaji wa nyimbo za haramu, kuingia madufu na midundo midundo ndani ya anashid, anasema fahia jaiza, zitajuzu ikiwa zitaletwa katika muundo ambao wanaoviona wamesema usitie miziki. Yani toa mashairi, lengo lake mtu asikie ile sauti yako ya mashairi, sio lengo mtu umchumbuize chumbuize mpaka kwenye maredio huko zinapigwa zile anashid, kisha wanaambiwa wale wanaochangia kwenye redio wachague ni yupi munshid bora ambaye kaburudisha watu zaidi. Nashidi ya wiki ni anashidi ya munshid fulani. Wallahi angelikuwa ni mashairi tu ya kawaida, wala tusingeulizana maneno haya. Mashairi tu, mtu kasimama hapa kapanga maneno yake, hakuna munshid bora, wote si wamezungumza sauti tu, lakini nani kanufaika na maana ya maneno haya? Anasema wa amma idha kanat mashubatan bidufin, ikiwa ndani yake mna madufu, au kanat mukhtaran laha dhawi alaswati aljamila allati tufnid, au wakichaguliwa watu maalumu wenye visauti vizuri vizuri vinavyofitini, sauti zinazosababisha fitna kwa wanawake na wanaume. Shekhe anasema atakayeimba anashidi kwa mtindo huo, au udiyat ala naghamati alaghani alhabita, au zikaimbwa kama inavyoimbwa yale majimbo ya haramu, yani muundo ule ule, hakuna tofauti yoyote na zile video clip zinazotolewa kama wanavyotoa wale wahuni, ndiyo video clip kama zinavyotolewa na hawa. Anasema fa innahu la yajuzu alistima'u ilaiha, hapo sasa haitojuzu tena kusikiliza hizo anashidi. Huyu ni mwanachuoni anaeleza hapa, anashidi mwanzo zilianza vizuri, mwanzo watu walikuwa wanatoa mashairi tu, sasa zikaenda zikabadilika zikabadilika. Maelezo haya kwa wasomi yanapatikana kwenye kitabu As-Sahwatul Islamiyya cha Ibn Uthaymeen ukurasa nambari 188. Sasa wanavyuoni wetu hapa ndo tunaingia katika maudhui sasa, ubaya wa hizi anashid. Sikiza vizuri sana, wallahi billahi tallahi, yakisikilikana maneno haya tunayozungumza hivi sasa na wanaoimba na kuzipenda anashid hawawezi kufurahia hata kidogo, lakini wasitulaumu sisi tunayoyasema. Sisi tumeyatoa kwenye vitabu vya wanavyuoni, sasa twayaleta kwako uionee huruma nafsi yako. Basi ni hivyo tu. Chochote tutakachokizungumza hapa tutakitajia maelezo ya wanaovyuoni rahimahumullahu taala, na wakati mwingine yanatolewa katika fatawa za wanavyuoni, si maelezo kwenye vitabu, lakini fatawa za wanavyuoni zimo kwenye mitandao, zimejaa tele kwenye ma YouTube na mengineo, sauti za wanavyuoni. Kwa mfano Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullahu taala, tunaanza sasa nini hukumu ya anashid. Sheikh Saleh Al-Fauzani anasema aliulizwa na jamaa, mimi nauza duka ndani yake kuna CD za anashid. Sasa namuuliza, inafaa mimi kuuza CD za anashid? Sheikh anamwambia al-anashidu al-islamiyya la tabi'aha, hizo zinazoitwa anashidi za Kiislamu hizo usiuze, usiuze. Ma hunaka anashid islamia, hakuna kitu katika Uislamu kinachoitwa hizi ni nashidi za Kiislamu, hamna. Wakati wa Mtume watu walikuwa wanatoa mashairi, yale mashairi hayakuitwa anashidi islamia, ikiitwa hii ni shi'r ya Hassan ibn Thabit, hii ni shi'r ya mshairi fulani, ikiitwa shi'r basi, lakini kilugha huitwa nashid. Haikuwa ikisema hizi ni anashidi islamia, hakuna pahala popote. Sheikh anasema hadha anashid aghani ya akhi. Hapa pahala ndio unapataka tupadhibiti hapa. Hizi anashidi unaziona hivi sasa, Sheikh anamwambia hizi ni nyimbo tu, hakuna vingine.
Kama atapapiga mstari, huyu ni mwanachuoni wa kwanza anatamka kwamba anashid ni nyimbo. Anasema qul anashid, bas wewe ukizizungumza hizi sema ni anashidi tu, la taqul islamia, usiseme anashid za Kiislamu. Ukizinasibisha kwenye Uislamu hilo ni tatizo. Ma fil islam anashid hadha ismun muhdathun, kwenye Uislamu hakuna anashid, hili jina limezushwa. Anasema wal anashidu alghalibu alaiha imma an takuna lisufia, hizi anashidi hizi mara nyingi utakuta imma wenyewe ni masufi, na wasufi ndio watu wa magomagoma, ni watu wa ovyo ovyo tu, rembea rembea tu, shaelewa. Na wenyewe wana kitu wanaita samai, mikasida kasida hiyo ukisikiliza. Yule sharifu tulioambiwa wakati wa mazishi yake aliingia mwenyewe kaburini. Yule sharifu alotoka kwenye janaza akaingia kaburini mwenyewe, siku moja alisema hizi samai, yani hayo makasida ya kisufisufi ndio anashidi manake kwa ujumla, ukisikiliza kama una ukimwi utapoa, kama sijui gonjwa lolote. Ya akhi, tuna mahospitali hapa, tutawapa pesa watakazo watu wa matari, wende mahospitali wakasomee masamai ili wagonjwa wetu wapoe. Hapo Mea hospital wende hapo, Mea hapo. Acha mchezo katika dini, lakini nikutaka kuyatetea huko mbele tutayataja, wanaoviona watayataja haya mambo. Anasema shekhe, mara nyingi utakuta zinatoka kwa masufi, na kama anasema liannahum yataabaduna bil anashid, kwa sababu wao huwa wanaona wanafanya ibada kwa kusikiliza yale majimbo majimbo yale matari na hivi na vile. Wa imma an takuna lilhizbiyin, na wakati mwingine anashid zinatoka kwa mahizbi. Mahizbi ni watu ambao wameunda chama chao fulani hivi. Sasa ili kuwavuta watu katika kile chama chao, basi utakuta wana manyimbo nyimbo fulani hivi ya kuhamasisha vile vyama vyao. Alladhina, wale ambao lahum manahij khassa, wana mifumo yao maalumu mahizbi. Wayushajiuna atba'ahum bihadhihi alanashid, wanawahamasisha wafuasi wao kwa kupitia hizo anashid. Watu wanapata hamasa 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 mpaka wanaingia katika hayo makundi ya kihizbi. Ala mutabaatihim, asema fahiya shi'arun imma lisufia wa imma lilhizbiyin. Anashid ni alama, imma ni alama za masufi au ni alama za mahizbi, watu wenye makundi, ima makundi ya siasa au makundi makundi makundi, wanauza vikundi vyao. Sasa ili wawapate watu katika yale makundi yao, kuna nyimbo nyimbo fulani hivi wanazitunga hivyo. Asema Sheikh Fauzani huyu, asema anashid ni nyimbo. Huyu ni mwanachuoni wa kwanza. Nitataja kauli ya mwanachuoni wa pili ili kulitilia nguvu ili jambo, ingawa muda wangu nauona unakwenda kwa spidi sana, sijafika pale ninapopataka, na kauli ziko nyingi, nitataja mbili. Wa hadha wa ghaidhun min faidhin. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anasema katika kitabu chake Tahrimu Alati Tarabi, uharamu wa hizi ala za miziki, kitabu kizima Sheikh andika. Ukisoma katika ukurasa 188 kitabu cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani asema wakati alipokuwa anazungumza nyimbo na makasida ya kisufi, akasema min ajli dhalika, kwa sababu hiyo tuliyoitaja hapo nyuma, alikuwa anataja dalili na hadithi uharamu wa nyimbo za masufi hizo samai zinazomponya mtu ukimwi na mengineo. Kwa ajili hiyo harama alulamau alghinaa asufia, wanawavyuoni wakaziharamisha hizi nyimbo, kasida, nashidi za masufi za watu wa matari. Ndiyo maana wanavyuoni wakaziharamisha. Washtadda inkaruhum ala mustahillihi, na wanavyuoni wakakemea vikali kwa yule mwenye kuzihalalisha. Mtu akisema zinajuzu hizi nyimbo zenye kupigwa na madufu mpaka pakapatikana michanganyiko ya wanaume na watu wakapandisha mashetani wakagaragara chini hivyo, mzuka ukapanda, hizi ni halali. Asema wanavyuoni wakazikemea vikali. Asema fa idha istahadhara alqari'u fi balihi hadhihi alusula alqawiyya, msomaji wa kitabu changu Akiyapitisha vizuri haya misingi tuliyoyataja kwenye akili yake, misingi ambayo ina nguvu, tabayyana lahu, itambainikia bikulli wudhuhin, kwa kila uwazi, annahu. Hapa pahala ndipo tunapopataka, hapa pahala ndipo tunapopataka maneno ya shekhe. Anasema itambainikia msomaji annahu, ya kwamba la farqa, hakuna tofauti yoyote, min haithu lhukmi, katika upande wa kuhukumu, baina alghinai sufi, baina ya nyimbo za masufi, samai, makasida na mengineyo, wa baina alanashidi diniya, na baina ya hizi zinazoitwa anashidi za kidini. Hamna tofauti baina ya nyimbo zile na nyimbo hizi. Asema bal qad takunu fi hadhihi afatun ukhra, bali huenda ikapatikana katika haya maanashidi haya, huenda yakapatikana maafa mengine makubwa zaidi. Wahia, na maafa yenyewe annaha qad tulhanu ala alhani alaghani almajina, hizi anashidi hizi wakati mwingine zinaimbwa kwa mashairi ya nyimbo za haramu za wasanii wanaoimba manyimbo machafu. Watuqau ala alqawanini almuziqiya alsharqiyya walgharbiyya, na zinaimbwa kwa kanuni zile zile, kanuni za nyimbo za miziki, miziki ya mashariki na magharibi. Yani ukisikiliza ile anashid kisha ukiweka nyimbo ya Kihindi au vipi, huwezi kuwa tofauti yote. Ukitoa vile vinanda tu, mambo ni vile vile mziki. Anasema allati tatrubu samiina wa tarqusuhum, mashairi ambayo yanawachombweza wenye kusikiliza na kuwafanya waone raha katika kucheza kucheza, watukhrijuhum an taurihim, na inawatoa katika ile uhalisia wa kibinadamu. Fayakunu almaqsudu huwa allahnu wattarb. Asema kwa hivyo makusudio ya anayeimba nashidi huyu, makusudio yake ni zile lahni. Lahni ni ile zile kutia mashairi, kutia nyodo, kutia mbwembwe. Waimbaji mashairi wetu makusudio ni shekhe, sio mimi. Asema makusudio yao hivi sasa ni kutia njonjo na taarabu, walaisa nashidu bidhati. Makusudio yao si yale maneno kwamba eti watu wanufaike. Makusudio yao ni kushindana nani katoa chombo bora, nani munshid bora. Na juzi ninapata habari mmoja katika hawa munshidi wa hapa Mombasa, hapa pana mambo hapa, subhanallah. Mmoja anzisha chombo hasa, sijui itaje jumuiya sijui au taasisi sijui ya kukuza vipaji vya vijana wetu wa Kiislamu, ndio awatia katika hizo anashidi, anakuza vipaji vyao. Sisi hatutaki vipaji vya watu wanaoimba anashidi, tunataka mashujaa ambao watawachukia makafiri bwana. Tunataka mashujaa watakaotetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sio watu wakaache mambo, wakaache madaris za kuhifadhi Qur'ani, wakaingia katika taasisi za kufunza watu vipaji, kukuza anashidi. Zatusaidia nini sisi? Mawaidha yanatosha sisi kwetu kukumbusha nyoyo zetu, wala si anashidi hizo. Sasa shekha anasema wahiya mukhalafatun jadidatun, huu ni mukhalafa mpya, haukuwepo zamani. Wahiya tashabbuhu bilkufari walmujani, kuimba kwa mtindo huu ni kujifananisha na makafiri na watu waovu. Waqad yuntiju au yantiju min warai dhalika, na huenda ikapatikana baadaye natija nyingine na mukhalafa mwingine. Wa hiya tashabbuhu bihim fi i'radhihim anil Quran, ni kule kujifananisha na makafiri katika kuipuuza Quran. Kwa maana huenda Waislamu wakaipuuza Qurani kwa sababu ya anashidi, wahajrihim iyahu, na watu wakaihama Qurani. Fayadkhuluna fi umumi shakwa nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo hapo wakaingia katika yale mashtaka na malalamiko aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake, kama ilivyokuja katika kauli ya Allah, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume anamwambia Allah, ya Rabbi, watu wangu wameifanya Qur'ani ni kitu kilichohamwa. Hii ni kauli ya pili. Sheikh Al-Albani anasema hakuna tofauti baina ya hukumu ya nyimbo za masufi na hizo zinazoitwa nashid, zote ni nyimbo, hakuna tofauti yoyote. Sasa tukikubaliana kwa kauli za wanavyuoni hawa, hizi ni nyimbo. Na Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala ameeleza sana alipoandika kitabu chake Kumradi mmoja katika mashekhe fulani hivyo walikuwa wakijuzisha hizo nyimbo, akaeleza maelezo mengi. Nataka nihitaje kauli ya mwisho katika kuizungumza pointi hii kwamba anashidi ni nyimbo, ili tukija kuyazungumza yanayokuja mbele hapo, mpaka tukinai kwamba wanavyuoni wanazingatia anashid ni nyimbo, na nyimbo sasa hukumu yake ni nini? Kauli ya tatu, ukisoma kitabu Al-Jami'u Al-Mufid likalami ahli al-ilmi fi hukmi al-anashid, ukurasa nambari 9, ananukuliwa Sheikh Faleh ibn Ismail ibn Ahmad al-Mundakir, ananukuliwa alipoulizwa ma hukmu samai al-anashid ad-diniya, nini hukumu ya kusikiliza hukumu za anashid? Sikiza jawabu la Sheikh, asema hivi: tutafuta kauli za wanavyoni zinazosema anashidi ni nyimbo. Tukitoka kwenye nyimbo sasa ndo tuje kwenye hiyo hukumu mbaya walioitaja wanavyoni, ambayo yoyote atakayesikia hiyo hukumu wallahi hawezi kuridhia. Kama ni mwenye akili atawacha kabisa kabisa haya mambo. Sikiza vizuri, asema idha anta tanshudu bainaka wa baina nafsika, ikiwa wewe utakaa unatoa mashairi baina yako na nafsi yako, baadhi almutun, mashairi ambayo yameandikwa katika vitabu vya wanavyuoni zinaitwa mutun za kielimu, wal ash'ar, na mashairi mbalimbali yaliyonukuliwa na wanavyuoni kama al-Imam Shafi'i na wengineo. Kama utasoma mashairi hayo, kama huwa maarufun, kama ambavyo ni jambo maarufu, mithl ma yusamma alhida, kwa mfano ya yale mashairi yanayoitwa alhuda. Alhuda ni mashairi ambayo zamani walikuwa wakiyatoa wachunga ngamia. Wale wachunga ngamia wale huwa wana mashairi, wanasema maneno yao yale maneno yana kazi maalum. Au wakati mwingine utaona wanajeshi wakipita barabarani wana mashairi wanatoa ya gwaride lao lile, sio? Unaelewa vizuri? Si nyimbo, si kwamba mwanajeshi aanze ni mashairi ya kushajiisha ile jambo linaendelea. Shaelewa vizuri eh? Asema liyuina al-insana nafsahu, liyuina al-insanu nafsahu, ili mwanadamu aisaidie nafsi yake, ala al-a'mali shaqa was-safar, katika zile kazi zilizokuwa ngumu ngumu. Kwa hivyo anatoa mashairi, anajipa moyo, huku anapiga jembe wakati mwingine, huku wakati mwingine ndo anachunga hao ngamia, anajipa, anatoa mashairi mathalan fulani fulani hivi. Wayakunu ahyanan, na mashairi haya yanakuwa ni baadhi ya wakati tu, wala yutakhadhu dinan, wala isifanye kuwa ndio dini. Mtu kakaa anapoteza muda usiku mchana, atunga mashairi, ende kwenye mastudio karekodi mara ya kwanza haijakaa vizuri, arekodi tena mara ya pili mpaka kitoke chuma safi. Isifanywe kuwa ni dini. Mambo ya mtu kuleta mashairi ya sampuli hizo za wachunga ngamia, za wenye wanajeshi, za wasafiri, za watu wanaofanya kazi fulani. Kuna watu wanatunga mashairi ya kuhamasishana pale, shaelewa. Hata wavuvi wana mashairi yao hutoa huko baharini huko. Anasema fahadha jaiz, ikiwa hivyo basi inajuzu wala hakuna tatizo. Ama idha qasadta, anamwambia yule anauliza, ama kama unakusudia wewe mashtahara fi hadhihi alayam, kama unazikusudia hizi anashid ambazo zimekuwa mashuhuri hivi sasa, kama unazikusudia anashidi hizi minal iqaati fi baadhi alahyani yakunu ma'aha isti'malu alalati almuziqiyya, katika anashidi zinazoletwa katika baadhi ya nyakati ambazo ndani yake inakuwa na baadhi ya ala za miziki. Wakati mwingine ni kompyuta inachezeshwa fulani hivi kama miziki fulani hivi na tarannumati. Wa kama yahsulu alana, asema kama inavyopatikana hivi sasa, minal musabaqati duwaliya, mashindano ya kimataifa. Hivi sasa hawa wanafanya mashindano ya kimataifa fil inshadi, katika kuimba mashairi, hatta annahum la yakhtalifu lahnuhum wa inshaduhum baina alwa'di walwa'idi, mpaka imekuwa hivi sasa huwezi kutofautisha baina ya anashidi zao na nyimbo zilizokatazwa na mashairi yaliyoruhusiwa, huwezi kutofautisha. Wallahi hapa ingelikuwa si tatizo na muda wangu hawendi, ingekusikilizisheni hapa moja katika nyimbo za Kiarabu uisikie wakati ina mziki na walipoitoa mziki, kisha tukuulizane hapa, tofauti ni ile ile, mashairi ni yale yale, Tena mashairi ni mazuri tu, utamsikia mtu anazungumza mashairi mazuri tu, ataqabbaluhum annasu lastu uqalliduhum illa bima yurdini saakunu ana mithli tamaman hadana faqanaati takfini. Mashairi mazuri tu, lakini yametiwa mananda sasa, na wakati yakitolewa mananda tungeyasikia hapa, lakini kwenye muhadhara hapa hatutopoteza muda kulifanya hilo. Ni sawa sawa wakati wa mananda na wakati hakuna mananda, ni vile vile. Akasema hapa ndo tunapopataka, fahadhihi la shakka annaha min alghinai almuharram. Wallahi hakuna tofauti, hakuna mashaka, hizi ni nyimbo tu, wala sina shida. Nashid zipo zinazojulikana zenye hishma na adabu, mtu akatoa mashairi yakaeleweka. Anasema hizi ni nyimbo, wala yambaghi, wala haiwezekani, haipasi abadan an yudhafa ila dini, ziegemezwe kwenye dini. Watu kama wanazitaka wazitafutie pahala kuzipeleka, wasiseme al-anashidu lislamia, zisiegemezwe kwenye dini. Haya ni maneno yanayovioni. Hicho ni kitabu Aljamiu lmufidu likalami ahli lilmi fi hukmi lanashid. Sasa ikiwa tutakubaliana kwamba anashid ni nyimbo hizi, anashidi za sasa hizi, wanavyoni watatu hapa tumewaona wanasema hizi ni nyimbo tu, hazina tofauti yoyote na nyimbo, watu wajione huruma nafsi zao. Sasa sikia wanavyoni wanazungumza nini kuhusu nyimbo. Taka tumnukuu Ibn Taymiyyah kidogo hapa. Ukisoma kitabu cha Ibn Taymiyyah kinachoitwa Al-Istiqama, juzuu ya kwanza, ukurasa nambari 277. Sikiza vizuri, haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah, sisi twayafasiri tu. Anasema walbatilu min al-a'mali huwa ma laysa fihi manfaa, tendo ambalo ni batil halifai kufanywa ni lile tendo ambalo halina manufaa yoyote, yani ukilifanya au usilifanye halina manufaa yoyote. Wallahi hizo anashidi zikiimbwa au zisiimbwe hazizidishi wala hazipunguzi. Kama lengo ni mawaidha, kuna mashekhe wangapi wanatoa mawaidha hapa leo hii? Mtu anaweza akaacha kusikiliza mawaidha, darsa ya shekhe au khutba, kwa sababu gani? Kaika kianashidi chake mwenyewe, amfanya kazi zake na pirika zake kwenye gari yake. Baada ya kuweka mawaidha asikie kutoka anapokwenda mpaka anapokwenda apate faida, mawaidha, hadithi za Mtume. Kaeka kianashidi pale cha mchomboweza chomboweza, mara mbusa huo ukapigwa mbusa, akili yake yote ikishachomboweza kwenye anashidi huko. Allah tuhifadhie. Sasa anasema ukitaka kujua kitu cha batili ni kile ambacho hakina faida, kufanywa kwake na kuacha kwake ni sawa. Fahadha yurkhasu fihi linnufusi allati la tasbiru ala ma yanfa'u. Vitu kama hivyo, sikiza vizuri, shekhe anasema vitu kama hivyo visivyokuwa na faida hivyo wanaruhusiwa kuvifanya wale watu wenye nafsi dhaifu ambazo haziwezi kusubiria yale mambo yenye manufaa tu, watu wenye nafsi dhaifu dhaifu. Wa hadha alhaqu fi alqadri alladhi yuhtaju ilayhi fi alawqati allati taqtadi dhalik, na hili jambo litaruhusiwa kufanywa kwenye kiwango ambacho inaruhusika au kuna dharura ya kufanya hivyo. Mithl al-a'yadi wal-a'rasi, mfano litafanywa jambo hilo, atalitaja hapo. Mfano litafanywa kwenye sherehe kama sikukuu vile, au kwenye harusi. Wa qudumi al-ghaib, na kama kuna mtu kasafiri akirudi nyumbani anaweza kufanyiwa kitu hicho, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Sasa ni nani hao walioruhusiwa kufanya hichi kitu kilichotajwa ambao nafsi zao ni dhaifu? Anasema wahia nufusu nisai wasibiyani, ni nafsi za wanawake na watoto wadogo, ndio huambiwa imbeni imbeni mashairi hapo, vitoto na wanawake. Asema fahunna, hao wanawake hao, allawati, ndio wale ambao kunna yughnina fi dhalika ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi, wanawake ndo walikuwa wanaimba katika zama za Mtume na zama za maswahaba, wanawake. Ibn Taymiyyah anasema wayadhribna bidufi, na ndio wanaopiga dufu wanawake. Hakuna hadithi hata moja mbovu itakayotuonyesha wanaume kupiga dufu. Hakuna mwanamume apige dufu katika Uislamu, wanaopiga dufu ni wanawake tu. Sasa anasema hapa ndipo tunapopataka pasikize vizuri.
Wa amma rijalu, ama wanaume, falam yakun dhalika fihim, kitendo hicho hakikuwepo kwao, kuimba na kupiga dufu, hicho kitu hakikuwepo kwa wanaume. Bal, sikiza vizuri, si maneno yangu, usije ukasema da katukana watu leo. Nasoma kitabu mimi hapa. Sheikh anasema bal kana salafu, bali walikuwa wema waliotangulia, yusammuna arrijala almughanni, walikuwa wakiwaita wanaume wenye kuimba mukhannathan, ni makhanithi hawa, litashabuhihi binnisai, kwa kule kujifananiza kwake na mwanamke. Mwanamme haimbi, anoimba mwanamke. Hama na shekhe uweze kuona mbona kamuita khanithi tena? Tuelewane vizuri, khanithi sio tusi. Khanithi katika lugha ya Kiarabu maana yake ni mwanamme anayojifananisha na mwanamke. Naomba nisome maelezo ya wanaovyuoni kabla ya kwenda mbele, maana mpaka tukinaishane hapa, sio kaanza kusikia mawe yanatoka nje, ukhanithi tena msikitini. Hii ni dini, tunakwenda kielimu, sharti tuelewane kwa vitabu. Bila vitabu hatuwezi kuelewana. Naomba nitaje kauli za wanaovyuoni maana ya neno khanithi. Ukisoma kitabu Subulu Salam, napita haraka haraka, nataja kurasa za vitabu haraka haraka. Subulu Salam juzuu ya 4 ukurasa nambari 127 mpaka 128. Al-Imamu Sanaani anasema, ili tuelewane maana ya neno khanithi ni nini, asema wal mukhannithu, ukisikia huyu mtu anaitwa huyu khanithi huyu, maana yake al mukhannithu min ar-rijal al muradu bihi, makusudio yake man tashabbaha bin nisa'i, ni yule anayejifananiza na wanawake, fi harakatihi, katika vitendo vyake, wa kalamihi, na katika maneno yake, wa ghairi dhalika, na mengineyo, min al-umuri al-mukhtassa bin nisa'i, katika mambo yanayohusika na wanawake. Na katika mambo yanayohusika na wanawake ni huko kuimba. Nitarudia tena kule. Kwa hivyo jambo lolote linalomhusu mwanamke, kama kutia herini, tupige mfano, sawa? Mtu yoyote akitia herini, hata kama anabeba vyuma, kwa lugha ya Kiarabu anaitwaje huyu? Anaitwa khanith. Hii ni lugha ya Kiarabu. Wajua kwa nini sisi Waswahili tunatumia khanithi kwa mtu ambaye shoga? Kwa sababu ushoga, mwanamme kuingiliwa ni sifa ya mwanamke. Ushaelewa? Kwa hivyo mwanamme anapoingiliwa anakuwa kaichukua sifa mojawapo ya mwanamke. Ushaelewa? Ndio maana anaitwaje? Khanith. Lakini sio kwamba khanith eti ndo maana yake shoga. Hiyo sio maana yake hiyo. Khanith ni mwanamme yoyote atakayejifananisha na mwanamke. Huyu ni al-Imamu Sanani. Kitabu ni Subulu Salam. Nataja kitabu chingine mpaka tukinai. Ukisoma kitabu Tawdihul Ahkam cha al-Imamu al-Bassam anasema wal mukhannithuna minar rijali, tukisema wanaume makhanithi, humul ladhina, ni wale ambao yatashabbahuna binnisai, wanajifananisha na wanawake, fi harakatihim, katika vitendo vyao. Tuelewa jamaa? Anasema wa mashiyatihim, na katika mwendo, walibasihim, na katika mavazi. Manake mwanamume hivi sasa hivi akipita na nguo tu ya kike, hata kama tumjua huyu ni mwanajeshi, kwa lugha tunamhitaji huyu khanithi, umevaa vazi la kike. Ndio maana katika hadithi Mtume akasema la'ana Allahu almukhannithina, Mwenyezi Mungu kawalaani makhanithi, walmutashabbihati minan nisa'i birrijal, na wanawake wanaojifananisha nani? Wanaume. Haya, huyo ni kitabu gani hicho? Tawdihul Ahkam. Asema na katika mavazi, wa ghairi dhalika min al-umuri al-mukhtassa bin nisa, na mambo mengine yote yanayohusika na mwanamke. Hapa ni pahala muhimu pa kupazingatia. Kila jambo linalohusika na mwanamke, mwanamme akilifanya huitwaje? Huitwa khanithi. Shaelewa vizuri hapo eh? Kauli ya tatu, lazima tukinaishane kwamba haya ni mambo ya kielimu, si matusi matusi tu, ni mambo ya kielimu. Kauli ya tatu, ukisoma kitabu Minhatul Allami cha Sheikh Saleh Al-Fauzani juzuu ya 8 ukurasa nambari 428. Na mambo ya kielimu jamaa, sharti tukinaishane kielimu, watu wakinai kwamba haya mambo ni hatari. Asema Sheikh Fauzani, al-mukhannithina min ar-rijali, ukisikia wanaume makhanithi, hili neno limepatikana vipi katika lugha ya Kiarabu? Jamu mukhannath. Hili ni wingi wa neno mukhannath. Mukhannath maana ni khanithi mmoja, mukhannathin ni jamu yao, ni makhanithi wengi. Asema linasomwa bifathi nuni wa kasriha, wakati mwingine asema mukhannith au mukhannath.
Yote sawa hiyo, ala wazni ismi alfa'ili au ismi almaf'uli. Wanaelewa watu wa sarfu hapo, sio? Mukhannithun ismu fa'il, mukhannathun ismu maf'ul. Asema wa huwa almuannathu min arrijali wa huwa arrajulu alladhi yatashabbahu bin-nisa, huyu ni mwanamme anayejifananisha na wanawake, fi akhlaqihi, katika tabia zake, wa harakatihi, na harakati zake, wa kalamihi, na maneno yake, wa ziyihi, na mapambo yake. Mwanamme havai kidani bwana, akivaa sheni hapa ataitwaje? Khanith. Mwanamme akivaa pete kwenye kidole cha mguu tutamwitaje? Khanith. Mara mwanamme kavaa kikuku kile anachovaa mwanamke mguuni tutamwitaje? Khanith. Si kwamba ni shoga, bali khanith maana ni mwanamme anayejifananisha na hivi. Kuna mtu bado ana mashaka na hichi kitu tunachokizungumza hapa? Mpaka tukinaishane hapa. Hebu ngoja nitaje kauli ya wanavyuoni wanaozungumza khanithi ni nani, shoga ni nani, mpaka mnielewe leo. Sawa eh? Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema, ukisoma kitabu kinachoitwa Al-Ahkamu Shar'iyya fil Mukhannith, hukumu za kisheria zinazowahusu makhanithi. Shaelewa vizuri eh? Hichi ni kitabu jamaa. Lugha nzito kidogo, lakini ndio sheria. Sasa nifanyeje na hivi ni vitabu sawa, vimeandikwa ili tuvisome. Ukiona tabu kuitwa khanithi, acha usifanye. Wallahi kama huvai herini hatutokuita hivyo. Shaelewa? Ukishakuvaa herini tutakuita sisi. Mwanamume nitie kipini. Kipini kile cha pua. Sikiza Ibn Baz anasema, asema hivi: at-takhannuthu huwa at-tashabbuhu bin-nisa'i, ukhanithi ni kujifananisha na mwanamke. Asema, sikiza vizuri, hapa ndo pahala muhimu. Walaisa maanahu annahu lutiyun, sio maana yake kwamba huyu ni shoga. Hivi vitu vile tofauti. Tukimwita mukhannith hatujasema kwamba ni shoga anainamishwa. Haya ni maneno ya wanavyuoni kwenye vitabu. Mshaelewa nyewe? Mimi nimefungwa, nimelala polisi kwetu Zanzibar kwa sababu ya maudhui hii ambao wewe umewatukana. Hivi vitabu jamaa. Mshaelewa? Nimelala polisi mimi kwa sababu ya maudhui hii Zanzibar kwetu, na mpaka sasa hivi nimefungiwa, siwezi kusomesha Zanzibar nzima kwa sababu ya maudhui hii. Si vitabu hivi? Haya maneno sikiza, sema huyu, ukisikia huyu aitwa khanithi, maana yake anajifananisha na nani? Mwanamke. Kisha sema usije ukaelewa vibaya, walaisa maanahu annahu lutiyun, maana yake huyu sio shoga. Luti nadhani laeleweka vizuri, au sio? Tendo akifanya kaumu Lut. Kwa hivyo shoga huyu, shoga huyu Kiarabu utamwitaje? Hadha lutiyun. Ukisema lutiyun moja kwa moja hiyo haina tafsiri, huyu ni shoga. Lakini ukisema khanith lazima tukuulize umekusudia nini? Utasema nimekusudia kwa sababu katia herini. Tushakuelewa. Si mnafahamu? Nani ambaye hajafahamu jamani, mfahamishe mpaka elewe. Mshaelewa vizuri? Asema, sikiliza jamaa, hiki ni kitabu. Kisha asema kama yadhunnuhu ba'dhu al-amma al-yawm, kama wanavyodhania baadhi ya wengi hivi sasa. Wengi wakisikia khanithi wajua ni shoga. Ibn Baz anasema wallahi hiyo sio maana yake. Shoga moja kwa moja unasema lutiyun, huyu anafanyiwa kitendo cha kaumu Lut. Wallahi muda naona unakwenda mbio mpaka naona hauntoshi kabisa. Ukisoma kitabu, tushataja kitabu ya maneno haya Al-Ahkamu Shar'iyya fi al-Mukhannith, uwezo ukapata, au Majmu'u Fatawa wa Maqalati Ibn Baz juzuu ya 3 ukurasa nambari 45. Haya, sasa hivi tushafahamu kwamba mwanamme anayefanya kitendo cha kike ndo huitwaje? Inueni sauti mpaka isikike, nisije nikasema peke yangu na nyie mumo. Aitwaje? Au bado vitabu havijatutosha hivi niongeze? Kama wallahi nitaongeza. Kama havijatutosha, ni mwanavyuoni wengi wamezungumza hichi kitu. Shaelewa. Sasa tutosheke na hivyo, tumetaja kama vitabu vinne vitano hapo. Tosha hivyo. Ha? Niongeze? Tosha. Bado namaliza kimoja. Ukisoma kitabu mpaka unielewe kwamba mimi nimesoma vitabu. Ukisoma kitabu At-Tamhidu juzuu ya 22 ukurasa nambari 274. Kwa wale wasomi warudi kwenye hivyo vitabu wataelewa nini tunazungumza ya masala ya kielimu. Nini maana ya khanith? Asema hivi: laisa almukhannathu alladhi tu'rafu fihi alfahishatu khassa. Ukisikia huyu ni khanithi, maana yake sio yule ambaye anafanyiwa ule uchafu. Shaelewa hii lugha? Sio yule anayefanyiwa nini?
Ule uchafu. Anasema watunsabu ilaihi, na akanasibishiwa ule uchafu. Wa innamal mukhannithu, sikiza vizuri, hakika mtu anaitwa khanithi, shiddatu ta'nithi fil khilqa, ni kule kujifananisha fananisha sana na mwanamke katika maumbile. Naelewa vizuri eh? Anasema hatta yushbiha almar'a, mpaka anafanana na mwanamke. Wallahi ya maneno du, ningearuka haya maneno, hii maudhui yote ingelikuwa haina utamu. Haya maneno muhimu. Asema mpaka anafanana na mwanamke filini wal kalami, katika ule ulaini ulaini na maneno, wanadhari, na katika kuangalia huangalia kijana jike jana jike hivi, urembesha macho, kaza macho mwanamme. Ala, utaregeza regeza vipi macho? Mwangalie mtu mpaka elewe, sio unanitizama mpaka nisiwa nitongoza nini. Usinitizame hivyo, nitizame kijana dume mpaka nielewe. Asema kisha ataja wanaghmati. Hapa pahala muhimu, anaghmati maanake ni kuregeza sauti kwenye mashairi. Ushaelewa? Yani mtu anatoa mashairi alafu akabana pua. Mwanamme habani pua, habani pua mwanamme, usitubanie pua. Soma mashairi tuelewe. Tukimaliza kuswali hapa nikumbusheni, nikusikilizisheni mashairi. Hebu nikumbusheni mashairi yanayotakiwa, na nitakusikilizisheni mashairi ya shekhe wa tarika wa kisufi anayetegemewa kwetu Zanzibar. Nitakusikilizisheni hapa. Hayo ndio mashairi, alafu nitakwambieni hii ndio inafanana na pepo ya dunia ni mama. Nitakusikilizisheni. Muda unakwenda mbio mbio, lakini naomba munivumilie kidogo, kuna kitu nataka kumaliza hapa. Sawa? Haya, sasa tushaelewa kwamba khanithi sio shoga, sio? Mshaelewa? Nikikamatwa na polisi mtakuja mpaka muje. Haya jamani, tumeyatoa haya kwenye vitabu, si mambo ya mzaha. Haya ni mambo ya kielimu, unaelewa vizuri eh? Wallahi tumefanya bahthi kubwa mpaka kuyapata haya. Ni kazi kubwa kusoma vitabu. Lengo ni nyinyi mnusurike na uovu ili twende peponi pamoja, basi hivyo tu. Tukienda peponi tumekwenda pamoja wasafi. Sasa narudi, je, tushaambiwa ukhanithi ni mwanamme kujifananisha na mwanamke. Je, kuimba, mwanamme akiimba ni kweli anastahili kuitwa khanithi? Ndo kwa sababu kajifananisha na mwanamke? Tuende kwenye vitabu shekhe, ndo tunamaliza hapa maudhui yetu eh? Anasema hivi, ukisoma kitabu, tunarudi kwa Ibn Taymiyyah, tuache Al-Istiqama juzuu ya kwanza ukurasa nambari 277. Twende tena kwenye kitabu hicho hicho Al-Istiqama hicho hicho juzuu ya kwanza hiyo hiyo ukurasa nambari 319 mpaka ukurasa nambari 320. Chelewa kitabu hicho. Anasema hivi hapa sasa Ibn Taymiyyah alikuwa anazungumza madhara ya anashid. Hizi anashid au kasida au samai, kwenye vitabu wanaita sana samai. Masikia nadhani kwa masufi samai samai, au sio? Alikuwa azungumzia madhara yake. Akasema kisha akasema alwajhul khamis, sampuli ya tano ya madhara ya hili jambo. Uko nyuma kishataja sampuli nne. Sampuli ya tano tashbihu rijali bin nisai. Sampuli ya tano ukiimba anashid, kasida, samai, kosa lake uzito wake mwanamme ni kujifananisha na nani? Mwanamke. Sikiza vizuri, asema fa innal mughani, hakika wenye kuimba, kana salafu, walikuwa wema waliotangulia, yusammunahum makhanitha, wakiwaita hawa ni makhanithi. Ibn Taymiyyah huyu rahimahullah ta'ala asema lianna alghinaa, hapa ndo pakamate, kwa sababu kuimba nyimbo min amali nisai, ni katika matendo ya nani? Ni katika matendo ya wanawake. Walam yakun, wala haijawahi kuwa, ala ahdi nabii, katika zama za Mtume sallama, yughani, wenye kuimba, fil a'rasi, katika harusi, illa nisa, isipokuwa wanawake, kal imai wal jawari alhadithati sin, kwa mfano wajakazi, wanawake wale watumwa wale ndo kuna harusi hapa, wanaingizwa wao waimbeimbe mashairi. Ushaelewa? Mwanamke akiimba ndo raha yake hiyo. Bwana mkubwa umekaa kitako chumbani, wamwambie hebu nipe kidogo mashairi, anakupa mashairi kidogo hivi, ankubembeleza. Watu wengine ndio kuna matatizo ya nguvu za kiume, hebu ambieni wake wenu akuimbieni ukoone kama nguvu hazijaja. Mwambie mwanamke akuimbie, acha habari wewe za nyimbo za nguvu za kiume na nini. So unaelewa vizuri?
Mwanamke ndo anaimba imba. Sasa anasema, sikiza vizuri, anasema wanaoimba ni wanawake na vile vitoto vidogo vidogo vile. Kisha akasema, sikiliza vizuri, fa idha tashabbaha bihinna rajulu, endapo mwanamme atajifananisha na wanawake, kana mukhanithan, atakuwa huyo ni khanithi. Si shoga, ni nani? Khanithi. Na khanithi ni nani? Ni mwanamme anayejifananiza na mwanamke. Na hapa nyimbo kuimba ni kazi ya nani? Mwanamke. Kwa hivyo na akisimama akaimba anashid, samai, kadha kadha, Sheikh anasema huitwa hivyo. Asema sasa, kisha atoa ushahidi, waqad la'ana rasulullahi almukhannithina min arrijali, Mtume kawalaani wanaume wanaojifana makhanithi. Tena Mtume akatoa mfano, sikiza hii tena hapa nimekumbuka kitu kizuri. Mtume akatoa mfano kuhusu khanithi ni nani. Katika riwaya ya pili akasema la'ana Allahu ar-rajula yalbasu libsata almar'a walmar'a talbasu libsata ar-rajul. Mungu kamlaani mwanamume anayevaa mavazi ya kike, ndo akiwa anafasiri yule khanithi aliyomtaja hapa nyuma. Tosha, huo ni mfano, mwanamume kuvaa mavazi ya kike, huyo aitwa khanithi kwa kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Saelewa vizuri eh? Naam. Kwa hivyo tunamaliza kusema, anasema walmutarajilati minan nisa, na amewalaani wanawake wanaojifananisha na wanaume. Wa hakadha fi man yahdhuruna fi as-sama' wal aba. Huku kwingine kote hakuna maksudio na hapa tunapopataka sisi, lakini nadhani tumeelewa kidogo anachokusudia kusema, sio? Haya, muda nishauchukua sana, nitakiwa nimalize kamili hapa. Sasa nishakula dakika 10. Sheikh Ali, nakuomba kwa ruhusa yako nipe ruhusa mmalize kitabu kimoja. Kimoja tu.
Ndio, sema sasa.
Mpaka tutajiane vitabu tujue kwamba haya ni mambo ya kielimu jamaa. Asije akasema mtu wanatuonea chudu sisi tunapendwa tukiimba anashid. Hakuonei chudu yoyote. Sisi kwetu kwa mujibu wa vitabu, baba wewe ni khanithi. Sheelewa vizuri? Kwa mujibu wa vitabu. Sijatoa ruhusa kwamba tena tuanze kuita makhanithi. Huko nje watu hawaelewi hivi vitu, ushaelewa? Angekaa mtu darasani hapa hana mashaka kwa sababu hili jambo la kielimu, sio? Lakini haya huko nje tena jamani, halahala mtina macho, tutakuja kupigana huko nje. Wafahamisheni watu kwamba vitabu vinasema mtu akifanya chochote katika mambo ya, kwa mfano kati ya rangi ya mdomo mwanamume utamhitaji wewe? Hivyo tu. Shelewa. Namalizia kitabu cha mwisho. Ukisoma kitabu Majmu'ul Fatawa, sawa eh? Majmu'ul Fatawa juzuu ya 22 au twende kwenye juzuu ya 11. Hivyo vyote ni vitabu, lakini nataka nachagua yale maneno ambayo yatafiti hapa pahala. Majmu'ul Fatawa juzuu ya 11 ukurasa nambari 565 mpaka 566. Tutataja hivi maksudi wakati wengine wanaimba anashid ni mashekhe, vitabu hivi wanavyo. Kwa pengine huenda wakisoma wakashika tama wakasema da, kumbe ya mambo makubwa huko kwenye vitabu. Ushaelewa? Sio mchezo. Asema shekhe, walamma kana alghinau, sikiza vizuri, kwa vile kuimba, wadharbu bidufi, na kupiga dufu, walkafi, na kupiga makofi. Mambo mangapi haya? Matatu: kuimba, kupiga dufu na kupiga piga makofi. Kufanya hivyo min amali nisai, ni katika matendo ya wanawake. Sisi wanaume hatupigi makofi, kwa taarifa yetu. Shaelewa vizuri eh? Mwanamume afanye nini? Hapigi makofi. Makofi hupiga mwanamke. Mpaka kwenye swala Mtume kasema at-tasbihu lirijali watasfiqu linnisa. Mwanamke akitaka kumkosoa imamu ufanyeje? Piga kofi hivi. Haruhusiwi kusema subhana au usiseme kwenye swala hapa. Shaelewa? Sasa kupiga dufu, kuimba na kupiga makofi min amali nisai, ni katika matendo ya wanawake. Sasa anasema kana salafu, ndio maana walikuwa wema waliotangulia, yusammuna, wanawaita, man yafalu dhalika minar rijali, wale wanaofanya hivyo katika wanaume, wanaoimba au wanaopiga dufu au wanaopiga makofi, wanawaita mukhannathan, wewe ni khanithi. Sikiza vizuri, wayusammuna rijala almughannina, na wanawaita wanaume wenye kuimba Makhanitha ala wazni mafaila, sighatu muntaha aljumu, wanawaita kuwa ni makhanithi. Wa hadha mashhurun fi kalamihim. Anamaliza kusema hili jambo ni mashuhuri katika maneno ya as-salafu salih. Kwa hivyo kwa ufupi wa maudhui yetu tulioizungumza, tumezungumza jambo hili la anashid ndugu zangu. Tumesema asili yake ni jambo lipo katika Uislamu, mtu kutoa mashairi mazuri, makusudio ni maneno, sio makusudio kutumbuiza. Saelewa? Hicho kitu kipo. Lakini tukataja kauli ya Ibn Uthaymeen akasema hivi sasa zinafanyaje? Zimebadilika, ishakuwa sio vile zilivyokuwa mwanzo, sasa watu huchombweza. Tukataja kauli za wanavyuoni kwa vile zishakuwa hivi, hizo sasa hivi na nyimbo hazina nini? Hazina tofauti. Kisha tukataja kauli za wanavyuoni kama ni nyimbo, nyimbo hawaimbi wanawake, hawaimbi wanaume, nyimbo huimba nani? Huimba wanawake. Na mwanamume akijifananisha na wanawake kwenye kuimba, haya maneno ya wazi kabisa, huitwaje? Huitwa khanith. Khanith katika lugha ya Kiarabu ni mwanamume anayejifananisha na mwanamke. Mtaniwia radhi kwa kweli kwa muda ambao nimeuchukua, sikukusudia hivi, lakini pia na mimi nasikitika kwa nini muda haujanitosha, kwa sababu ninakatakata mapande ninayarukaruka, ushaelewa? Lakini nadhani kwa ufupi tumeelewa hii maudhui uzito wake, ushaelewa? Haya mambo si ya mchezo, ni mambo yamo kwenye vitabu vya wanavyuoni. Hakuna chochote tulichokizungumza isipokuwa tulikuwa tutafsiri maelezo ya wanavyuoni, na tumejitahidi kutaja kila kitu kitabu ujue unakipata wapi, ushaelewa? Ukirudi kwenye mambo ya kielimu, wallahi wakiyasikia haya wenyewe basi itakuwa ni sababu pengine ya hidayah, ushaelewa vizuri? Na wakikataa haki wakati imewafikia, Mtume anasema alkibru batrul haqi wa ghamtu nas, kiburi ni kukataa haki na kudharau watu. Usikatae haki ikikufikia, ushaelewa vizuri eh? Nadhani tosheke na haya, inshallah nimpishe Sheikh wangu Ali aje achangie chochote. Namuona Sheikh Abu Ahmad hapa, tafurahi na yeye akitia chochote. Mi hupenda nikiwa nafanya darsa kuwepo na Sheikh Abu Ahmad pembeni, kwa sababu najisikia faraja kusema kweli kuwa pembeni yangu pana maduati wa kongwe na huku pengine pana maduati kama sisi ambao ndo tunaibukia katika da'wa. Wallahi ni jambo ambalo linapendezesha sana. Sasa hivi ni vijiti ambavyo mashekhe zetu wametukabidhi sisi. Sasa mimi hupenda hivi wa kuwekwa hapa ili tukikosea pale nje watuambie, ushaelewa vizuri eh? Na watupe hikma zao, kitoa mawaidha, fanya hivi, tunapata faida kubwa sisi, na insha Allah Allah atawahifadhi wao na watawaponya na maradhi yao walionayo. Insha Allah atatujalia sisi tutakuwa ni watetezi wa kweli wa sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kutaraji chochote katika dunia isipokuwa radhi za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.